Haleluya. One, nimejua ya kwamba alikuwa na ile tabia yangu, no retreat, no retreat, no. Haleluya. Hapo nikasema hiyo nimechukua. Amen. Nilikwambia mimi huwa sitembei na vile mnafikiria ati maybe huyu ni rafiki yangu, ati tunajuana na huyu, ati huyu ni kabila yangu, ati huyu tumetokana naye. Mimi huwa tunaenda na wewe kulingana na kile naona kiko ndani yako, maana hakuna kitu kingine. Haleluya. Kile kiko ndani yako ndio kitafanya tuende na wewe. Nilikuwa nauliza asubuhi hapa, you remember my brother? Unakumbuka nikikemea ndugu yangu hapa nikamwambia usilale kanisani tena, na akaenda, na mwisho amekuja kunitafuta. Haleluya. Kwa sababu ni ndugu damu yangu, tumbo moja baba moja, lakini nilimfukuza hapa, alikuwa anakaa hapa. Na yule mwingine naye anaitwa yule alikuwa shemeji, wote nikafukuza hapa. Kwa sababu gani? Nikiangalia naona maisha yao hakuna mahali tunaenda, wanakaa wa nini? Kwendeni huko, tutakuwa tunakutana na ndugu huko nje. Sema amen. So nikaona huyu kiongozi alikuwa na hiyo no retreat, no surrender. We pursue until we rescue. Na huwa ninasema always there is another chance. Sema another chance. Number 2, haleluya. Nikaona alikuwa ni mtu wa watu wote. Wote. Nikajua okay, hiyo ni tabia yangu. Nikasema ni vile umeenda wewe tumekutana. Salimia mtu mwambie sawa tu. Amen. Sasa niliangalia pale kwa nyumba yake. Kwa nyumba wangapi waliona kiti yake ilikuwa imewekewa? Uliona? Kiti ilikuwa imewekewa kitambaa sijui ya white hapo, na kiti ya mama naye jaribu uende ukalie ile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Si ni kiti tu, lakini hiyo kiti ndio inasimamia mamlaka ya nani? Ya mzee. Kwa hivyo hata wakati hayuko, na ndio unaona siku hizi ndoa zimekuwa na shida, kwa sababu kitambo mzee alikuwa mpaka na sahani yake. Wangapi wanakumbuka? Siku hizi mzee, mtoto akimaliza kukula na sahani, hata iko na makamasi ya mtoto, ndio unachukua unamwekea, si ndio? Haleluya. Hata kiti hakuna mahali mzee anakaa, ile kiti mtoto amekalia hata na pupu, ndio mzee anakuja naye anakalia. Kuanzia leo kama uko na mzee, enda uanze namwambia kiti yako ni hii mzee, na unaambia watoto hiyo kiti ni ya baba yenu hiyo, hii sahani hii ni ya baba, kwa sababu kuna mamlaka inaonekana hapo. Hata watoto watakuwa wakiwa wanajua kumbe baba ndiye. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuambia mtoto wewe nafasi ya baba ni yako. Mtoto anachukua nafasi ya baba aje na mtoto ako hai. Ndio unaona mtoto anaanza kugonga baba. Mkikosana kidogo, mtoto anaambia baba, wewe kama mzee nitakugonga, usifikirie ni wakati ule ulikuwa unasumbua mama tukiwa wadogo. Hey, haleluya. Unajua Wanjiru tayari watoto wako umepatiana laana kwao. Maana baba hata kama anagonga mama, mtoto hafai kuingilia. Wewe mama na baba, si mnajua na mahali mlianzia? Najua hapo sipati makofi. Maana najua wamama mnataka mzee. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord. Unakuta ati mzee wewe kijana, hata kama umefika umekuwa na mandevu na mikono imekuwa inaweza ikagonga mzee. Ukiona mzee wameanza kupigana na mama ama kuna shida, unawaambia tafadhali mama na baba, ni vizuri hii mambo wacheni. Ukisikia mzee analeta wewe hata wewe nitakuwa, unamwambia hapana, pole dadi, pole dadi, lakini nilikuwa nakuomba tu usamee mama. Haleluya! Si ati unaanza kusema kama mzee naweza tukakugonga hapa.
Amen.
Saa hizi ati ni wakati, na kama ulisema hivyo ndio unaona laana inakula. Enda kwa baba, enda mwambie baba, mimi nakumbuka kuna wakati, na usiende kwa baba ati mikono mitupu. Tunaenda na mdomo baba, kuna wakati. Unaenda unamwambia, unapeleka kakitu. Salimia mtu mwambie unapeleka kitu. Na ni kama nyote mlipiga baba, eh? Vile inaonekana. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna kiti ilikuwa pa. Wangapi wamesikia?
Mm.
Wangapi wamesikia? Usiingilie vita ya nani? Ya baba na mama. Hata kama mama yako amezeeka na ukute mzee amekuja na kifimbo, wewe nitakugonga. Wacha kumwambia kasee, si wakati wa kitambo. Wewe hapo si kasee, ni baba yako. Na akiamua kukulaani, My friend, wacha vile unasemanga laana ina sababu. Laana ina sababu na umekushikia fimbo hivyo. Mtu aseme amen.
Amen.
Afadhali hata upige nduru, baba, wacha, wacha please, tafadhali wacha. Ataacha. Sema amen. Kwa nini wewe umenyamaza hivi? Kwa hivyo tarehe ngapi?
18.
18. Ibada hiyo Isiolo inafanywa tarehe 11. Hiyo hata viti zile za Isiolo zote zote niliwaambia hakuna kiti itakuwa yote itawekwa store na kanisa itakuwa imehama. Haleluya. Kwa hivyo hiyo siku ni siku ya ibada ya kuchukua mamlaka. Sema kuchukua mamlaka. Kwa hivyo utakuwa unachukua mamlaka.
Chukua mamlaka. Mamlaka.
Sema mamlaka.
Mamlaka.
Sema mamlaka.
Mamlaka.
Tarehe ngapi?
Tarehe 18
Mwezi gani?
wa kwanza
Januari 2026.
26.
Na mwaka wa 2026 niliwaambia ni mwaka wa divine intervention.
Mamlaka. Divine kuongeza intervention.
Kwa hivyo mkumbuke divine intervention.
Kuna intervention. Mungu
Na tukaambiwa divine 2026 is the year of divine intervention. Mwaka wa Mungu kuingilia, yaani Mungu ataingilia katika hali zetu.
kuingilia.
Sema amen. Na ndio unaona tunajiandaa kuchukua mamlaka ili chochote Mungu atakupatia usije ukanyang'anywa na shetani.
Amen.
Salimia mtu mwambie niko tayari.
Niko tayari.
Mwambie hiyo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka wa
Hiyo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026, mwaka wa 2026
2026, mwaka wa 2026 nitafanya hiyo ibada.